Alhamdulillahi ala kulli hal, walhamdu daiman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj, wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Lakal hamdu bima hamida bihi al-awwaluna wal-akhirun. Lakal hamdu bima hamida bihi an-nabiyyuna wal-mursalun. Lakal hamdu kama hamida bihi nafsuk. Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nartaqi biha fil jinani a'la darajati al-ula. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, sayyidu ahli al-ardi was-sama. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, salata 'abdin ha'irin muhtaj alladhi dhajja min dhiqihi wa haraj faltaja ila babil karim fafutiha lahu abwabul faraj. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa mustafak wa rasulika wa mujtabak sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, wa khussa Allahumma tilka as-salawati wat taslim ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa jami'i sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika siku ya Ijumaa, Eidul Usbu', Idi ya wiki mzima. Inna min sayyidi ayyamikum yawmul jumaa, Bwana wa siku za wiki ni siku ya Ijumaa. Tuishi katika siku ya Ijumaa, awwalu yawmin min as-sanati al-hijriyya wa awwalu yawmin fi shahri al-Muharram. Yani tuishi katika siku ya Ijumaa, siku ya kwanza tarehe mosi katika al-ashhurul hurum, tena katika shahri al-Muharram. Tuishi katika siku ya Ijumaa leo ikiwa ni siku ya kwanza katika mwaka mpya katika kalenda ya Kiislamu. Pana ujumbe gani katika kutoka mwaka kuingia mwaka?
Kwa njia ya umum. Kwa njia ya khusus, kuna yapi tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hasa katika mwezi wa Muharram? Tukija katika njia ya khusus kwanza, kama mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu tunaofungulia nao mwaka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika ahadith ambazo zazungumzia ibada tukufu ya saum, ama hadithi ambazo zazungumzia ibada tukufu ya siyam, min dhimni, katika jumla ya ahadithi hizo ni ahadithi ambazo zazungumzia kuhusu fadhila na umuhimu wa kufunga mwezi kama huu wa Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyetuambia afdalu siyami ba'da Ramadhan saumul Muharram, bora wafunga baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi huu wa Muharram, siku yoyote, mwezi mosi, pili, kumi la kwanza hili la Muharram, ama kumi la pili, ama kumi la mwisho, siku yoyote madamu ni katika Muharram, ujue wewe wafunga saumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizungumza akisema kuwa bora wa saum baada ya Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi wa Muharram. Mwenyezi Mungu atuafikie insha Allah taala, na atupatie nguvu na atupatie taufiki na atuwezeshe kama alivyowezesha wema waliotangulia wakaweza kuyafanya haya na akawatakabalia, na sisi ya Rabbi tukubalie. Hii ni kwa njia ya umum kuuzungumza mwezi wa Muharram Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akazungumza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuhusu saumu ya Tasua na Ashura, yani saumu ya mwezi 9 na mwezi 10. Saumu ya mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, yani hisabu leo mosi, kesho pili, mpaka mwezi 9. Ikifika 9 ndio Tasua, ikifika 10 ndio Ashura, ambayo ikiwa leo Ijumaa ni mosi, ina maana Tasua na Ashura itakuwa ni Ijumaa mosi na Ijumaa pili. Tasua na Ashura, Mtume alayhi salatu wasalam alisisitiza watu wafunge kwa kueleza faida inayopatikana na mafundisho aliyoyatoa katika saumu kama hiyo. Na kabla ya kutaja fadhila alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika saumu ya Tasua na Ashura, na kabla ya kueleza muongozo ama faida ya aliyoizungumza katika saumu kama hiyo, ieleweke ya kuwa katika Uislamu pana mipangilio kamili ya mwaka mzima. Yani si dini ya ibada ya maeneo fulani ama ya msimu fulani ama ya siku fulani. Ni dini ya kupangia program ya ibada, namna ya kujikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako yote, toka kulala mpaka kuamka mpaka kurudi kulala, toka kuzawa kwako mpaka kuzikwa kwako, katika siku zote, sehemu yoyote, katika hali yoyote. Haina msimu fulani kwamba msimu huu ndio msimu wa ibada ama siku hii ndio siku ya ibada ama katika siku hii ndio siku ya ibada. Kwa nini Uislamu uweke namna hiyo? Tuingie katika swala lingine. Yani Uislamu kwa nini iweke kwamba program ya ibada ni katika umri wako mzima? Kwa sababu sisi binadamu ni waja wa kukosea kila siku. Ikiwa ni waja wa kukosea kila siku, ina maana lazima tupate njia ambayo itatupatia mwangaza wa kuturegesha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, angalau yale makosa tulionayo yawe yatakuwa ni yenye kufutika kwa sababu ya yale mema tunayoyafanya, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizungumza kuhusu kwa nini afunge Tasua na Ashura, akisema kuwa ni kupenda kwake kuwakhalifu Mayahudi na Manasara. Hatala katika ibada Mtume alayhi salatu wasalam hakutaka kwenda sambamba na Mayahudi na Manasara. Ikiwa katika ibada hakupendelea awe atakwenda sambamba na Mayahudi na Manasara, ina maana na katika ya ada na ya makosa ndiyo kabisa. Yani ikiwa katika ibada Mtume pia hataki kufanana na wao, ina maana katika mengine yaliyobakia ni babu aula. Na Mtume alayhi salatu wasalam kusema nataka kuwakhalifu Mayahudi katika saumu ya Tasua na Ashura, ndio nikaongeza Tasua, ni kwa sababu aliuliza alipowaona Mayahudi, kwa nini mwafunga mwezi 10 katika mwezi wa Muharram? Kwa nini mwafunga mwezi 10 katika mwezi wa Muharram? Wakajibu akimwambia ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Allah Musa alayhi salam na akamwangamiza Firaun. Kisa maarufu ambacho kimeelezwa katika sura kadhaa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitume 25 aliowataja ndani ya Qur'an ni Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Harun. Sayyidina Musa na Sayyidina Harun ni mitume wawili ambao walitumwa kwa Firaun, na muhimma wao, yani kazi yao hasa si kupambana na Firaun, bali ni kuwaandaa waliokuweko wakati ule kwenda kukomboa sehemu tukufu katika mukaddasati za Kiislamu, nao ni Al-Quds Sharif. Ilikuwa wamalize muhimma kazi hii ya kupambana na Firaun na kuwapatia mwongozo Banu Israil walipokuwa wametoka katika mstari wa sawa, ili wawe ni wasafi waweze kwenda kuukomboa Baitul Maqdis. Sayyidina Musa alayhi salam kwa kisa kirefu alikwenda kwa Firaun pamoja na nduguye Harun, na wakampatia da'wa Firaun. Firaun kwa kuwa hakutaka ufalume wake na utawala wake uharibike kwa mafuhumu khati, ufahamu wa kimakosa aliokuwa nao, akaona hawa wataka kunipindua mimi, wanataka kuniweka chini, na ni kinyume kabisa. Yani Uislamu wakati ukija ukikupatia da'wa haina maana kwamba wataka kuingilia katika biashara zako ulipe percentage fulani, wala ukiwa ni rais ukipatiwa da'wa sio kwamba watakiwa utoke katika urais wako, la hasha wakal. Rudi katika barua alizoziandika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam za da'wa. Miongoni mwa barua hizo ni barua za kuwapelekea watawala waliokuweko na waliozibeba barua hizo waliowapelekea na walioingia katika Uislamu. Katika barua walisoma kwamba ufalme wako endelea nao hivyo hivyo ulivyo na uko katika Uislamu. Mmoja ni dola ya Bahrain aliotumwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa Sayyidina Musa alayhi salam kumpelekea da'wa Firaun ikawa ni vita vikubwa. Mwisho wake tuelewa ya kuwa Firaun aliamua baada ya kuanguka katika mtego wa maneno na baada ya kufeli katika mtego wa vitendo, kisha akaamua kupambana kivita. Mtego wa maneno ni upi? Ni kusumulia yale mema alomfanyia Nabii Allah Musa alayhi salam. Yani wewe Musa waja kwangu kuniambia haya, alam nurabbika fina walidan walabitha fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta. Yani wewe wataka kuniambia wewe ni mtume umetumwa niache haya nilionao, mimi ndiye Mungu. Alam nurabbika, sisi hatukukulea wewe. Alam nurabbika fina walidan, yani ulikuwa tulikuokota katika mto wa Naili tukakulea mpaka umekuwa umeshikana, utaniambia nini wewe? Walabitha fina, ukaketi kwetu, yani ukaketi katika kasri yangu, katika nyumba yangu. Min umrika sinin, ukaketi miaka. Na hii ndio system inayoendelea katika dunia yani. Yani yule ambaye atakutendea wema tayari ushakuwa mtumwa wake. Na ndio al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi akasema, man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, asiyekula kwa jembe lake hatemki kwa kichwa chake. Yani ikiwa huna pato lako utatemshwa, hutatamka.
Utazungumzishwa, hutazungumza. Sasa ndio siasa inaendelea. Firaun akaitumia siasa hiyo kama muassis wa siasa hiyo ya kumsumulia mtu mema uliomfanyia, ili ile haki alionayo asiweze kuidhirisha mbele yako. Wabisa ulama, yani itakuwa ni ulama na duat waovu mno katika jamii tuliyoko, iwapo tutakuwa twaishi katika hali hiyo. Yani siwezi mimi kuzungumza haki fulani la makosa ambalo lafanyika, sawa iwe ni kwa mtawala, sawa iwe ni kwa mkubwa, sawa iwe ni katika jamii, watu wa kawaida, kwa sababu fulani amehusika katika jambo hili, kwa hivyo mimi siwezi kulifanya, kulizungumza kwa sababu yule bwana ana mkono wa msaada nisaidia, isije ule msaada ukakatika ama akaniambia maneno. Bisa ulama wa bisa dua. Alam nurabbika fina walidan walabitha fina min umrika sinin. Akafeli hapo Nabii Allah Musa alayhi salam, hakuridhika ni kwamba naam, umenitendea wema, wala sikanushi wema ulionitendea, lakini wema wako ulionitendea mimi nakupenda, sio kwamba wanitendea wema sikupendi, na kwa kuwa mimi nakupenda sitaki haya ya makosa uyafanye. Alipofeli Firaun katika mtego wa maneno kusumulia mema aliyomtendea Nabii Allah Musa alayhi salam, Firaun akaenda katika mtego wa pili, nao ni kueneza propaganda katika jamii, kwa kuwa huyu ataka kuwachafulia nyinyi ardhi yenu hini, kwa sababu ikiwa mimi sikumpata, wacha asije akaiteka jamii na watu wakamuunga mkono. Mnajua kazi ya Musa aliyokuja nayo, in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawa wawili Musa na Harun hawakuwa ila ni wachawi, ni waganga wawili, wataka kuwatoa katika ardhi yenu kwa uganga wao. Sasa tufanyaje? Nileteeni waganga mabingwa wale wakubwa katika mji wapambane na hawa. Inna laka maw'idan lan tukhlafa, yani kukawekwa maw'id fulani, yaumu zina wa an yuhshara an-nasu duha. Wakaja kukafanywa waliofanywa, faalqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi'izzati fir'aun, wakafanya uganga wao, wakatupa zile vifimbo na vikamba zile walikuwa wamezibeba, kama wewe unavyosema inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nitashinda. Na wao walikuwa na itikadi kwamba Firaun ndiye nani? Ndiye Mungu. Akasema bi'izzati Firaun, kwa ushindi wa Firaun tutamshinda Musa na Harun. Nabii Allah Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fimbo yake alionao ile alomuuliza nyuma, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya tawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa fa idha hiya hayatun tas'a. Pale pale aliambiwa ile fimbo ulionayo kwenye mkono wako tupa. Fa alqa asahu, akatupa fimbo yake Nabii Allah Musa alayhi salam. Fa idha hiya thu'banun mubin, mara likatoka ni joka kubwa, joka lililokuwa kubwa wazi wazi. Hapa yatakayeeleweke ya kuwa Nabii Allah Musa alayhi salam hafanyi haya kwa kuwa ataka kuthibitisha kwamba yeye ni mtume wa haki. Ikiwa ni ithbat kwamba yeye ni mtume wa haki, ni mtume wa haki min qibalillah. Wala manabii siku zote hawafanyi miujiza kwa kuwa wataka kuthibitisha kwamba wao ni mitume, la hasha wakala. Manabii hufanya miujiza waliopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutakwa na wale ambao wazungumza na wao ili wapate kuthibitisha kwamba yeye ni mtume kweli. Nasoma tarehe ya kila aliyetaka kwa mitume wayafanye miujiza ili wapate kuthibitisha kwamba yeye ni mtume kweli kwetu sisi, walikataa mwisho wake. Soma tarehe yote toka Nabii Allah Nuh mpaka kufika Nabii Allah Isa alayhi salam. Kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliyataka makubwa zaidi na zaidi. Waliketi katika maeneo ya Al-Kaaba, Abu Jahal na kina Abu Sufyan kabla hawajaingia katika Uislamu, wakapanga maneno wakawa sawa, nendeni mkamwite Muhammad. Mtume alayhi salatu wasalam akatoka, alikuwa na hamu ataka watu wake wa Maka waingie katika Uislamu wamwamini. Ambaye sisi bwana hatuwezi kuamini mpaka upande mbinguni, mpaka uwe na nyumba ya dhahabu, mpaka uwe na bustani tena, watufajira al-anhara khilalaha tafjira.
Mtume alayhi salatu wasallam ateremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu amwambie, jamaa, hal kuntu illa basharan rasula, mimi ni bashar ni rasul. Sasa yote hayo, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-sama' walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Sema subhana rabbi, hii mwataka yote hayo, niwe nyumba ya dhahabu, niwe na mto, niwapasulie mito, nipande mbinguni. Tena kupanda kwangu hamutoamini mpaka nishuke na kitabu mupate kukisoma, tena huku pana malaika wanne wawe ni mashahidi. Yani waambie subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, na wala hawatuamini leo tutakufanyia hayo. Na kwa Sayyidina Musa alayhi salam alipoyafanya yale ili Firaun aone kwamba huyu ni mtume wa haki, alikataa kabisa. Allahumma illa man rahimahullah, wale waliosikitikiwa na Mwenyezi Mungu, min dhimnihim, miongoni mwao ni waganga wale waliotupa fimbo zao. Pale pale wakaona ikiwa ni uganga tumebobea. Haya aliyoyafanya Musa alayhi salam si katika uchawi. Fakharu, wakamsujudia Mwenyezi Mungu pale pale, wakatupa tupa silaha walizonazo za shirki, na wakasema kwamba sisi tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Firaun akasema yale ambayo nilikuwa siyataki ndio yamekuwa. Tena sikupata watu wa kando, wamepata wale misingi katika watu. Ina maana na waliobakia wote wataridhika na wao hawa. Sasa wacha nitumie vishindo kwa hawa majaji hawa. Yani amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Yani nyinyi mmemwamini Musa kabla sijawapata ruhusa. Huyu ni mkubwa wenu, ndiye mkubwa aliyofundisha huu uchawi. Sasa mtanitambua. Lau nitawakata kata mikono yenu na miguu yenu, tena min khilaf, ni kinyume kinyume. Unajua ukikatwa mkono na mguu upande mmoja kidogo waweza kuwa na balance, yani waweza ukashikilia mguu mmoja, lakini min khilaf, nitakayemkata mguu wa kulia nitamkata mkono wa kushoto, nitakayemkata mkono wa kushoto nitamkata mguu wa kulia. Min khilaf. Kisha si tu nitawatundika, nitawasulubu, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl wala ta'lamunna, na mutajua ayuna ashaddu adhaba wa abqa. Walakin ahlul iman, wenye iman, na siku zote ambaye amejua kwamba Mungu wangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ajua akitanguliza taqwa na akajididisha imani ya la ilaha illa Allah katika maisha yake, yale makhraju huja baada ya kutangulizwa hayo. Wajua sisi tutapata makhraji tu kwa Mwenyezi Mungu. Yani iqdhi ma anta qad, walimzungukia Firaun pale pale akamwambia iqdhi ma anta qad, toa judgment unayoitaka. Inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wewe utahukumu hapa duniani tu. Yani yule ambaye atakuja kukata kichwa, yeye afe salama salimini, atiwe katika sanduku aende akazikwe. Tofauti iko wapi? Umri umekoma, wako umekoma namna hii, wako umekoma namna vile, lakini yote ni infisalu ruhi min aljasad, ni roho imetoka katika nini? Katika mwili. Hasa huko si mwandi wenyewe kwamba huko chini ya mti ndio kwenye kishindo. Yani huko mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakufalia yauma la yanfa'u malun wala banun. Walipokuwa wametanguliza taqwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia makhraj. Mushkili ulioko katika jamii, si anaizungumza, si tunaosikiliza, si viongozi, si wanaoongozwa. Mushkili ulioko sisi tulionao miaka ngia miaka toka, tunataka kutanguliza makhraj kabla ya taqwa. Yani mtu atakuletea swala kwamba bwana, mimi nafanya kazi katika kampuni, lakini ndani yake kwauzwa vitu vya haramu, kwauzwa pombe. Pombe ni haramu hata kama nchi imehalalisha. Nguruwe ni haramu hata kama nchi imehalalisha, lakini baina yaday llahi ni haram. Sasa itakuwaje bwana, Na wajua bwana, hii ndio inanipatia mimi maisha ya kulipa wa nyumba ninaoishi na kulisha watoto wangu na nini na kadha na kadha na kadha na kadha, na leo nitaacha sasa hivi mimi sitojua. Swala hili alipelekewa Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, akamwambia, alimuuliza hayo akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala qaddama makhrajan wala qaddama taqwa? Yani Mwenyezi Mungu ametanguliza makhraj kwanza, yani kutoka katika shida ulizonazo, ama mwanzo Mwenyezi Mungu ametanguliza taqwa? Akamwambia qaddama taqwa, bas qaddim ma qaddama Allah, tanguliza lile ambalo amelitanguliza Mungu, sayaj'al laka makhraja wa man yattaqillaha ama yaj'al lahu makhraja man yattaqillaha. Ambaye la, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ambaye lidhan makhraj, al-makhraj yati min ba'di taqwa, makhraj huja ba'da taqwa. Qala na'am, al-makhraj yati min ba'di, ukhruj, toka katika maasi ulionayo, sayaj'al laka makhraja. Faqdi ma anta qad, inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wewe kuhukumu kwako ni hapa duniani peke yake. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana wama akrahta alayhi min as-sihri wallahu khairun wa abqa innahu man yati rabbahu mujriman qad amila as-salihat. Yani wewe hukumu utakohukumu, lakini sisi tunajua utahukumu hapa duniani tu. Sisi tunatarajia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe makosa tulionao. Firaun alipoferi katika hii siasa ya pili, alikwenda katika siasa ya tatu, nao ni siasa za nguvu ya silaha. Yani ikiwa katika mazungumzo tumefeli, ikiwa katika vitendo, mufawadha wa vitendo tumefeli, sasa hapa hakuna isipokuwa ni mapambano. Akakusanya jeshi lake Nabii Allah Musa alayhi salam akatoka na waumini waliomwamini katika kaumu zake, wakawa waenda na tarehe tuambie ilikuwa ni wakati usiku giza, wakapotea njia. Yani ile njia waliokuwa imekusudia sio, na ile njia walioingia nayo mwisho wake mbele yake hakuna njia, ni bahari. Jamaa walipofika mbele ni bahari, hakupitiki. Wakizunguka nyuma waona mvumo wa jeshi la Firaun laja. Banu Israili wakamwambia Musa, qalu ya Musa inna lamudrakun, hapa sisi tutapatwa hapa, Firaun kutumaliza. Lakini asas ahlul iman, misingi ya watu wenye imani hawatingisiki. Wakati pepo za vita zikivuma hawatingisiki kabisa, kwa sababu wao wajua wana Allah subhanahu wa ta'ala wamemweka mbele yao. Nabii Allah Musa akawajibu, innama iya rabbi sayahdini, mimi nina Mola wangu ataniongoza. Jeshi limekurubia ile Firauni ya Musa, ile fimbo tuliowachapa nao kule, fimbo ni ile ile, na wewe ni fimbo ya Mungu, si msemo wa binadamu. Fimbo ni ile ile. Idrib bi'asaka al-bahar, piga fimbo yako na bahari. Kachukua fimbo yake Nabii Allah Musa kapiga bahari. Fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim, bahari ikapasuka ikawa kila kipande ni kama jabali kubwa. Nabii Allah Musa alayhi salam akapita na watu wake na Banu Israili na mwenyewe. Firaun akifika ajua wazi hunu ni mtego tu, kwa sababu yeye ajua wazi kwamba yeye si Mungu. Madai ya kwamba medai mbele ya watu wake kwamba yeye ni Mungu ni madai ya dhahir, lakini ndani yake ajua wazi kwamba mimi si Mungu. Na alipofika pale aona bahari hii imepasuliwa na Musa alayhi salam, ajua wazi hunu ni mtego. Ikawa yuwamziwilia farasi wake asiingie, lakini farasi akawa na himma, ataka kufanyaje? Kuingia. Tarehe tuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Sayyidina Jibril alayhi salam na farasi mke, na farasi aliyokuwa amepandwa na Firaun ni farasi mwanamume. Ikawa farasi kile kimwona yule ingiona hamu ataka. Firaun akamwambia, ona mimi sitaki kuingia, farasi mwenyewe ajue kwamba mimi ni Mungu, nataka twendeni. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia, alimu auladakum musibah, wafundisheni watoto wenu kuogelea, Kwa sababu dunia ni hini, nantakilu min halin ila hal, tuagura tutoka katika hali hii katika hali ile. Kunao vyombo vya kusafiria fahuwa, hakuna kutaka kupigwa mkono kuvuka upande wa pili. Vijana wa Kiislamu wamejua kuogelea. Firaun maskini alikuwa hajui kuogelea. Alipoingia katika bahari kama ile bahari, Nabii Allah Musa kule kule akamwambia, haya, ile ile fimbo ile bahari piga tena, kipiga ikarudi. Fa adrakahu algharaq, Maangamivu yakamfikia. Wahakadha, hata kama angelikuwa ajua kuogelea, lakini wenyewe kuambia tahadhar, tahadhari, lakini lita'lam anna alhadhar la yamna'u alqadar, hadhar haipingi qadar. Wa idha jaa alqadar amiya albasar, yani qadar ikifika jicho pia huwa pofu. Yani mtu ataingia na gari atagonga sehemu, asema nilikuwa wapi mimi mpaka nika alhadhar la yamna'u alqadar wa idha jaa alqadar amiya albasar. Firaun akaona sasa ni maangamivu, asema kitakacho niokoa hapa mimi ni mpaka nirudi kwa huyo Mola wa Musa na Harun. Ndio pale pale akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Naamini sasa kwa kuwa hakuna Mola isipokuwa yule ambaye ameaminiwa na Banu Israil. Mwenyezi Mungu akamwambia alana, yani sasa. Si kitambo wewe tulikwambia kwamba tukakuletea mitume, tukakupatia mauidha, yani sasa roho yako sasa ishafika katika kutoka, ndio waamini. Mimi pia sina haja nawe sasa hivi, yani umeshinda nguvu. Maana yake muitikie Mola wako wakati viungo vako vakuitikia. Sasa hivi ukitaka kuinuka wainuka, ukitaka kuketi waketi, ukitaka kutembea watembea. Zamani itakapokuwa imefika sasa kutembea huwezi, kuinuka huwezi, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu asitufikishe katika hali hiyo. Henda ukajibiwa kama alivyojibiwa Firaun, alana, pale ulipokuwa na nguvu zako, mbona ulikuwa jeuri na sisi? Sasa hivi mate ya kutoka hujitambui, hujielewi, unasema basi nishatubia, ile mambo sitaki tena kufanya. Na leo utaletewa habari kwamba bwana, ile mambo waweza ukayafanya hata ukiwa katika hali hiyo. Kwa njia gani? Kuna tembe tembe waweza kutumia zikawa kwani zauzwa shilingi ngapi? Na ukaagizia ukapata, warudi kule kule. Inaonekana kwamba huyu Mungu wewe wamteza shere. Nikiwa sina nguvu, astaghfirullah, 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 ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nasaluka jannata. Tembe zikija haya alana. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi yake, inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali tauba ya mja wake mwida roho itakapokuwa haijafika katika mitulinga. Yani kabla hakujafungwa mlango wa tauba kwako wewe, tub ila Allah, tubna ila Allah. Mwenyezi Mungu akubali tauba zetu ya Rabb, atusamehe makosa yetu. Siku kama hiyo ilikuwa ni siku ya mwezi wa Muharram, mfano wa mwezi kama huu tunaoishi leo, mwezi mosi, na ilikuwa ni mwezi 10. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwauliza, mbona mafunga leo? Mayahudi wa leo waliokolewa na Nabii Musa kizazi chao, sema leo sisi tufurahika kwa sababu ni siku alioangamizwa adui yetu Firaun, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa mtume wetu Musa alayhi salam. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Yani katika Uislamu utapata pana watoto wa Kiislamu waitwa Musa, pana watoto wa Kiislamu waitwa Isa, pana watoto wa Kiislamu waitwa Ibrahim, pana watoto wa Kiislamu waitwa Saleh. Wote hao ni anbiya min anbiya illah. Kwa nini? Kwa sababu katika Uislamu ni amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hatutofautishi kati ya mitume katika kuamini. Usende ukatumia kisingizio hiko ukasema ona Mungu mwenyewe asema la nufarriqu baina ahadin, mbona nyinyi msema Muhammad ni mkubwa zaidi? Mbona Mungu mwenyewe ametuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume tumewafadhilisha baadhi yao kwa wengine. Sasa na hii nao la nufarriqu baina ahadin min rusulihi fil iman, hatutofautishi kati ya mitume katika kuamini, wote tuamini kwamba ni mitume. Lakini nenda kwingine utapata haiwezekana mtu kuitwa Abraham ama kuitwa Isa ama kuitwa jina lingine la mtume, lakini hutopata Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu yufarriquna baina ar-rusul, watofautisha katika mitume fil iman, na la yakmulu al-iman, imani haiwezi kukamilika kwa njia hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nahnu ahqqu bi Musa minkum, akafunga na akawaamrisha masahaba wafunge ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kisha akasema na kufunga na siku ya tisia. Ulama wasema kwamba alitaja na siku ya tisia Kwa sababu ya kuwa khalifu Mayahudi, wao wafunga siku moja tu, siku ya 10 ya Muharram, iwe Waislamu watafunga siku mbili. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaeleza yoyote atakayefunga mwezi 9 na mwezi 10, anatakayetekeleza saumu hiyo, basi huwa ni sababu ya kufutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Yaani sisi tumeanza mwaka mpya Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Sasa mwaka uliopita madhambi yake yote wafutiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kufunga siku ya Tasua na Ashura. Ikawa katika Uislamu Tasua na Ashura, yani mwezi 9 na mwezi 10, ambayo yafaa ielezwe Ijumaa ijayo kwa sababu Tasua na Ashura ni siku ya Jumamosi na Jumapili inayofuata. Lakini kwa sababu ya munasaba yamekuja katika mazungumzo ni kwamba katika Uislamu siku ya Tasua na Ashura ni siku ya furaha. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tulielezewa ya kuwa makhtira baina amraini illa ikhtara aisara. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa hachaguzwi mambo mawili isipokuwa akichagua jambo jepesi. Ina maana Mtume ilikuwa akipiga fali kwa ummati wake. Kwa hivyo taasisi katika Uislamu ya Tasua na Ashura na Muharram bilkullia na jamii ayami sanani ayamu farah, siku za furaha. Na ayamu farah Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza kwa namna hiyo, na katika hadithi nyingine akisema kuhusu ayamu tashriq akisema ni ayamu aklin wa shurbi, siku za kula na kunywa. Lakini ukija katika masala ya huzni, Uislamu umefunga mlango wa huzni. Umefunga mlango wa huzni. Huzni kukufika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, usubiri, baada ya siku mbili tatu huzni kama ile ishapitwa na wakati. Kwa sababu katika Uislamu hatujipigii fali mbaya, tujipigia fali nzuri. Atakayefurahika katika siku ya Tasua na Ashura kwa sababu ya kuokolewa Nabii Allah Musa alayhi salam na kwa sababu ya kuangamizwa Firaun, basi hoyo amehuisha aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na atakayefunga siku hiyo kwa sababu hiyo amehuisha aliyoweka Mtume. Na atakayehuzunika siku hiyo kwa sababu ya kuuliwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, pia ameweka tuliowekewa katika Uislamu kwa kuwapenda na kuwatetea ali baiti Rasulillah. Walakin tuelewe vizuri, hapa kuna nukta muhimu sana. Katika ali baiti Rasulillah ni al-Husayn peke yake mosi. Katika waliouliwa katika ali baiti Rasulillah ni al-Imamu al-Husayn peke yake tatu. Katika waliouliwa katika waliomuona Bwana Mtume Muhammad ni Husayn peke yake. Lima al-Husayn? Ikiwa ni Sayyidina Umar aliuliwa katika kibla, ikiwa ni Sayyidina Uthman ibn Affan aliuliwa nyumbani kwake, shahidu dar, ikiwa ni alimamu Ali ibn Abi Talib walipangiwa njama watu watatu wauliwe kwa mara moja, yeye alimamu Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan na Amr ibn al-As. Akapatikana alimamu Ali ibn Abi Talib na akapatikana Muawiya, lakini Muawiya hakufa. Amr ibn al-As siku ile ikawa hakutoka kwa kusalisha alfajiri, aliakilisha mtu akawa ameokoka. Kwa hivyo Sayyidina Ali pia aliuliwa, ikiwa ni aliyeshika baada yake yeye Sayyidina al-Hasan, yani mkubwa wake al-Imam al-Husayn. Sayyidina al-Hasan pia aliuliwa kwa kutiliwa sumu, ikiwa ni yeye al-Imam al-Husayn aliuliwa. Sasa ikiwa twahuisha kisa cha al-Imam al-Husayn kwa sababu tumpenda Hussein na twasikitika kwamba aliuliwa, tumesema urongo. Uhakika ni upi? Uhakika ni yale maapizo aliyowaapiza waliomuua al-Imam al-Husayn, As-Sayyida Zainab binti al-Husayn. Sayyida Zainab aliwaapiza wale waliomuua Imam Hussein, anamwambia na nyinyi macho yenu hayatokauka machozi maishani mwenu. Yani ina maana wao walilia wakajuta, na walichokizazi walichokizaa wakawa walia wakakujuta, na wajukuu waliokuja wakawa walia wakijuta kile kifika siku hiyo. Kwa hivyo ni silsila ya huzuni na kilio yaendelea. Mwaka mpya kuingia ni ujumbe ambao tunatakiwa tuuchukue. Ikiwa leo tulioishi nao mmoja aenda kuzikwa leo, yani pana mzee alikuwa tukiswali naye hapa na akiswali konzi aketi hapa jirani, leo yenda kuzikwa. Kwa hivyo mimi na yeye pia hatujui kwamba hii siku tutaikamilisha ama hatutaikamilisha, hunu mwaka tutaukamilisha ama hatuukamilishi. Hili la kwanza, umri wapita.
Jambo la pili ni kwamba kila tukisonga katika ayyam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuambia haiwajii watu zama ila zile ambazo zaja baada yake ni shari kuliko zile ambazo zilipita. Na hakikata al-amri, shari si zama, si wakati. Shari ni wanaoishi katika wakati. Man yughayyiru al-ahwal, nani ambaye atazibadilisha hali mbaya ziliyoko tuziweke katika hali mzuri? Ni sisi tunaoishi katika wakati. Hizo hali mbaya tutazibadilisha vipi tuzilete katika hali mzuri? Hakuna njia illa rujuu ila Allah, isipokuwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema Mwenyezi Mungu ametanguliza takwa kisha ameleta makhraj. Yani ikiwa tunataka haya mambo yaliyotatia katika dunia yatatuke tupate makhraj, ni sisi turudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika tuchukue jibu ya kwamba haya yanayotutatia katika dunia leo ni kwamba sisi hatuko katika mstari anaotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja innallaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Kwa hivyo hakuna ila ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapoamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa mbele yetu tutaka tuweke mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa tumerudi na tumefaulu, basi angalia makhraj amma qarib, kabla hata Tasua na Ashura haijafika, tizama mambo yatakayobadilika hapa katikati. Hili la kwanza. La pili ni tujue uhakika kwamba tutakapokuwa tumeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ushatangaza vita na watu sampuli nne. Moja katika hizo sampuli nne ni nafsi yako. Leo sasa hivi wewe amua kwamba ile hali ambayo mimi niko nao mbaya, kuanzia sasa hivi nimeamua kuiacha. Sasa hivi utajipata kwamba waanza kusikia homa, waanza kusikia yani ili zile ni taswilat nafsania, sawalat lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ili yani hii nafsi ina ku blackmail, yani kukufinika finika macho, kukuonyesha kwamba basi, lakini Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, yani yakusahuzisha inna Allaha shadidul iqab. Taswilat nafsania utazipata mbele yako. Sasa ni lazima uamue kutangaza vita na watu hao wanne: nafsi yako, dunia yani viumbe wenzako, na shaitani, yani hawa nafsi, dunia, shaitani na khalq. Yani dunia, nafsi yako, shaitani na viumbe wenzako. Maadui wanne hawa, kila atakayekuja kukwambia usende kuswali, mbele, mimi nishatangaza kwamba nitaswali kuanzia leo. Hapana, usifunge Tasua na Ashura, mimi nishatiania kwamba nitafunga na nitafunga. Nafsi kwamba basi pumzika, lala, la silale, ndio tutakwenda. Yani amua kwenda kinyume. Utakapoishi namna hiyo, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia katika aliwafikia waja wema. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma ij'al hadhihi sana awwalaha salahan wa awsataha najahan wa akhiraha falahan. Mwenyezi Mungu ajalie mwaka huu uwe ni mwaka wa salah na najah na falah lijamii almuslimina walmuslimat min mashariqi al-ardi ila magharibiha. Mwenyezi Mungu, balaa zilizoshuka katika dunia hii zitatue ya Rabbi, utuondoshe balaa za dunia na za balaa za miili yetu tulionao na mashari ya nafsi yetu. Ya Rabbi qad ghalabatni wa bil amani sabatni wa fil hududhi kabatni wa qayyadatni bil akbal qad ista'antuka rabbi ala mudawati qalbi wa hulla aqdada qalbi fanzur ila al-ghammi yanjal. وصلي في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال. والحمد لله شكرا على نعمه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدايا ولا صال. والسلام عليكم والعفو منكم.